Kwa sasa kuna vitu huwa vinasumbua. We kama umezaliwa hapa lazima uje tu.
Okay.
Hata kama ulizaliwa pembeni lazima tu uje hapa.
Utarudi. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikaambiwa sasa wewe subiri tutakupeleka.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Kuna babako mkubwa atakupeleka sehemu.
Okay.
Basi ni kweli kafika kesho yake nikamuelezea. Yule mtu akanipeleka. Ni eneo ambalo unaona ni kubwa. Kuna eneo la kwanza, eneo la pili.
Yeah.
Unakuta kuna makaburi ya mababu wa mababu ambao babu yangu mimi baba yangu hajawahi kuwaona.
Yeah. Wa zamani. Ukoo. Okay.
Unaona? Yale makaburi yao yapo yamehifadhiwa sehemu moja.
Okay.
Unaona? Sasa wale inasemekana kwamba ni watu ambao wanashika hatima za watu kwenye ukoo.
Kwenye ukoo. Okay. Mambo yako yote yako pale.
Kwa hiyo nilipelekwa pale kwa mara ya kwanza. Unaona? Nilifika nikaomba dua zangu.
Uliombaje? Na uliomba nini?
Niliomba tu Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Unaona?
Uliomba wale, uliomba Mwenyezi Mungu?
Pale ni Mungu anakuambia ombe Mungu, sio omba.
Au wenyewe wanakuambia?
Wewe wanakuambia wale wazee kwamba omba Mungu.
Uliouliza lakini ni Mungu yupi unayemuomba?
Sikuwauliza.
Okay.
Wenyewe wanasema ni Mungu tu huyo huyo.
Sawa.
Kwa hiyo niliomba kwamba nimekuja wewe Mungu, unaona? Ni Mungu wa watu wote.
Okay.
Waliolala ni wa kwako na waliokufa ni wa kwako.
Okay.
Lakini nimekuja hapa kutimiza ahadi, unaona, ya kizazi chetu.
Okay.
Mimi ni mtoto wa fulani, unaona? Nimetambua leo nimekuja.
Yeah.
Naomba nifungulie milango. Nikaondoka. Baada ya kuondoka mambo yalikuwa magumu sana.
Yalizidi kuwa magumu.
Mwanamke niliyekuwa naye alinikimbia.
Okay.
Unaona?
Okay.
Lakini Mungu alishanipa mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo mambo yalipo magumu, wazee waliniambia kwamba mambo yakiwa magumu utakuja tena.
Okay.
Tukupeleke sehemu nyingine.
Sawa.
Unaona? Kwa wale mababu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo nilipoenda kule mara ya pili nikutana na watu wanatoka Dar.
Ndugu zako?
Ni ndugu zangu wanatoka Dar ambao hatujuani, hiyo ni ndugu.
Okay. Okay, sawa.
Mmoja ambaye alikuwa ni anasomea udaktari, alikuwa anasumbuliwa na macho, haoni vizuri.
Yeah. Haoni vizuri.
Alipofika kwenye ile eneo alipata kuona.
Okay.
Unaona? Ndio maajabu ambayo niliyaona.
Okay.
Unakuta pale kuna ni kaburi lishaota, lakini kaburi likaota limti kubwa, likafunika lile kaburi.
Yeah.
Kama huo mti ni mdogo huo,
Wenyewe ni mkubwa zaidi.
mkubwa zaidi unene wake, kafunikwa.
Okay.
Kwa sasa pale watu wanaamini kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa maana mle hata kama mifugo ikiingia inapotea irudi kwenye ile eneo.
Kwa hilo eneo.
Unaona? Mimi nitamani kuja kuweka utalii pale.
Okay.
Unaona? Ni pori ishakuwa kubwa, hakuna mtu anaingia. Unaona? Basi nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi niliporudi mara ya pili nilichukuliwa na chifu ambaye ni mtemi wa ukoo.
Yeah. Okay.
Akanipeleka kule. Na baada ya kunipeleka kule
Yeah.
akanipandisha kule. Lakini alichukua maziwa, alichukua asali, alichukua mtama, alichukua na mavi ya ng'ombe.
Okay.
Kwa tulienda sehemu ya kwanza, tukafika tukapalilia, lakini kupalilia sio rahisi.
Okay. Kwani
Ni eneo dogo lakini nilishindwa kupalilia kwa wakati.
ulikuwa umechoka au ilikuwaje?
Kuna uzito tu ambao sikuweza kuutegemea pale.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilichoka, nikafanya, nikatoka pale. Kwa walichokifanya nikapiga magoti nikaanza kuomba dua. Wewe fulani, mimi nimekuja, mimi ni mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Unaona? Ninaomba unipe mali kama ulivyowapa wengine. Nimekuja na maziwa, haya ni maziwa yako. Unaona? Nimekuletea unywe. Unaona?
Basi baada ya pale nilitoka kweli,
Mm.
nikatolewa pale tena nikaenda sehemu nyingine,
Okay.
ambayo sehemu ni kwenye mlima mkubwa sana, ambao ukiwa kule mara mpaka ukisimama hivi Mwanza yote unaiona.
Yeah. Mm. Unaiona Mwanza.
Yeah.
Okay.
Basi ule mlima ni kama pori.
Mm.
Basi niliingizwa mle.
Yeah.
Baada ya kuingizwa nilikutana na mavi ya chui.
Mavi ya chui.
Mavi ya chui.
Chui amejisaidia. Chui mnyama huyu.
Yamejisaidia, chui mnyama.
Okay.
Unaona?
Mm.
Baadaye kwa mbele nilimuona amesimama pale ananiangalia.
Okay.
Yule bwana kanambia, da, umefanikisha kumuona huyu?
Mm. Hapo umeingia mko wangapi?
Tuko wawili tu.
Okay.
Basi akaniambia, wa jamaa bwana wamekukubalia kuingia mpaka umewaona, basi una bahati sana.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Tukaingia kule, tukafagia pale, tukaweka maziwa, tukaweka mtama, tukaweka nini, tukamaliza pale, tukaondoka. Ile natoka mbele tena
Mm.
nikaona nyoka wa kijani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Anapita, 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 akafika akasimama pale.
Mm.
Yule bwana akasimama akamuongelesha maneno maneno maneno, ndio tukaruhusiwa kutoka.
Mm. Alisimama mbele ya njia au
Mbele ya njia kaziba.
anawaangalia au anatazama sehemu nyingine?
Anatuangalia sisi na ni nyoka mkubwa. Unaona?
Kama mkono au mm.
Sio hivyo. Ni nyoka mkubwa. Unaona?
Amezidi mkono.
Unaona mbuzi?
Mbuzi eh.
Kichwa kama cha mbuzi.
Ah, ni mnene sana.
Ni mnene.
Mm.
Unaona? Basi
Mm.
yule bwana akasimama akaanza kuongea maneno. Mimi nilikuwa nimeshakubali lolote kwamba itakalokuwa na liwe.
Okay. Ulikuwa na hofu?
Sikuwa na hofu, maana nilienda nimezamilia. Hata wenyewe waliniambia utaweza, nitaweza.
Mm.
Huwezi kukimbia, siwezi.
Okay.
Ndio tukaingia.
Mhm.
Basi baada ya pale akasema bwana huyu alikuwa amekataa.
Mm.
Ila kwa baadaye kule tulikotokea yule chui ndio mkubwa.
Okay.
Amesema tukuruhusu uende.
Mm.
Lakini ukutakiwa usitoke huko kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa hujavitimiza.
Ah, hukutakiwa kutoka.
Sikutakiwa kutoka.
Kwa hiyo ulitakiwa ufanye nini? Usingetoka.
Ni paka tena wangefanya matambiko yao ndio ningetoka.
Ah.
Basi ndio nikatoka.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilinichanganya.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ni vitu ambavyo vilionekana kwamba vina nguvu.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Hata katika jamii ukifika unakwambia bana nyie sio watu wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wanaogopa.
Okay.
Kwa ile eneo mtu akiingia hivi hivi kama sio mle hawezi kutoka.
Anaishia wapi?
Anapotelea umo umo tu.
Umo. Akipotelea umo anakuwa ameenda wapi au anapelekwa wapi?
Sasa mtu akipotea si mtu anachukuliwa tu.
Okay.
Anachukuliwa.
Mm.
Mle kuna fisi, kuna nini wamo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliviona.
Mm.
Alafu nikaona kuna watu pia wana imani kubwa.
Mm.
Watu walikuwa wanatokea Mbeya wapi wanakuja na ng'ombe wanachinja.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wanalia mle, unaona?
Mm. Mm.
Lakini wanakuja wana mambo yao.
Yeah.
Wanaamini wakija pale wakachinja ile damu wakamwaga, zile nyama wakazitupa pale, wanaziacha kabisa kwamba watakuja kula.
Mm. Mm.
Wakija asubuhi wanakuta hazipo.
Zimeliwa.
Zimeliwa.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na kuna wakati watu wanaenda kuzika pale, yule mnyama anatokea anawazuia.
Kuzika kwenye hilo eneo. Mhm.
Kuna vitu fulani mpaka wafanye.
Huwa wanazika watu pia.
Ni wana ukoo.
Ah, ukoo tu.
Ukoo tu.
Aha. Ah, kwa hiyo sawa. Watu kwenye ukoo wanazikwa hapo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kafariki kwenye ukoo, akaenda akapelekwa pale maiti yake kwa ajili ya kuzikwa, alafu mnyama akakataa.
Haina shida. Akatae.
Akikataa anatoa ishara gani ya kukataa? Kwamba nyinyi hamtaki kuzika hapa.
Akitoa anakuja kukaa pale pale kwenye kaburi. Kama mlikuwa mnachimba anakuja kukaa pale pale, atoki.
Kwa kama ni nyoka au chui.
Ni chui, mara nyingi chui.
Mm.
Hawezi kutoka paka,
Mm.
unaona? Paka ile yani kuna wale wataalamu wanajua huyu anatakiwa afanywe hivi na hivi, wanafanya matambiko anaondoka.
Ishara ya chui ambaye ni mzimu hapo na imani, si ndio? Kumkataa huyu mtu. Maanake huyu mtu alikuwa na nini?
Unakuta kuna matambiko unapokwenda pale kuzikwa, sio utakwenda hivi hivi tu, kuna dawa lazima wafanye ndio waende pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta hawajatimiza vile vitu.
Kwa hiyo watu wote wanazikwa pale.
Wanazikwa pale.
Hata waliofariki Dar es Salaam, Mbeya, wapi?
Wanakusini ni eneo lao. Ni eneo kubwa, yani hili ni dogo na limejaa makaburi ambayo hujawahi kutegemea na ni ya miaka mingi
Na mizimu ipo mpaka leo.
Mpaka leo, na watu wakienda wanaona vitu vinatokea.
Sasa wewe sasa hivi wewe ni wa Yesu. Maana bila shaka umewakataa wale watu.
Sawa.
Siku akienda kujaribu kukuzika pale, unahisi watakutana na nini? Yaani kwa picha hiyo ya uzoefu wako unahisi itakuwaje? Utaruhusiwa pale mwana Yesu kuzikwa pale? Au kwa sababu Yesu ndo ana power, yani ni mtawala wa kila eneo, kwa hiyo fresh tu utazikwa pale.
Uzuri pale kuna watu wengi walifia pale. Kuna babu yangu mmoja, yeye alikuwa ni mhubiri wa Injili.
Okay.
Huyo babu yangu yeye alichukuaga utawala mkubwa.
Okay.
Akaondoka akaenda Marekani. Unaona? Mwenzie alikuwaga hapa Tanzania. Kwa hiyo alipotoka yule Marekani akamzidi akili huyu mwingine. Unaona? Akawa amemdhulumu ule ufalme wake.
Okay.
Akaondoka akaenda maeneo ya Misasi kule. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba ni watu wadogo, ni watu ambao wana maeneo makubwa waishateka, unaona?
Okay.
Yaani kama hii Kiseke yote unaiona paka kule pote ni wenyewe tu.
Okay.
Kwa hiyo na mashamba sio madogo, ni makubwa. Unaona? Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na uwezo, unaona? Kwa hiyo huyu inasemekana yeye alikuwa ni mhubiri. Lakini alivyoenda kule akaja amebadilika.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo naye alizikiwa pale pale.
Ah, okay.
Unaona?
Yeye kulitokeaga ishara yoyote kwenye kuzikwa kwake?
Nafikiri sasa
Au mengine hujui sasa
siwezi kuyafuatilia, na kama nikifuatilia kuna mambo mengine ambayo wanaweza wakaniambia wale wazee wangu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kwa sababu ni mababu wa mababu, hata babangu hajawahi kuwaona.
Sawa, tuendelee sasa.
Kwa hiyo sasa niliona kuna watu wamekuja kutoka kama Morogoro, wakaja na mifugo, ng'ombe kama mbili, wakachinja, wakaita watu, wakakusanyika, wakala.
Yeah.
Baadaye pale wakaanza kugawa pesa. Wanaitwa wagawaji wa pesa. Yaani anatoka mtu nyumbani kule mbali, ameamini kwamba nikienda pale nikachinja ng'ombe wangu, nikatoa na sadaka, basi wale watu watakaojaa na kula, unaona, ndio maisha yangu yatakuwa hivyo.
Okay.
Unaona? Nitakapotoa pesa nyingi ndipo na mimi nitakapofanikiwa.
Okay.
Kwa wanaotoka kule wanakuja wanatabiriwa kwanza. Kuna mtu anakuwepo anawatabiria Wa familia kwamba nyie mmetoka sehemu fulani, mlifoka njiani gari ilikwama, ni kweli sio kweli?
wa familia.
Sio kweli, ni kweli. Mmekuja biashara yenu imekwama hivi na hivi, ni kweli sio kweli? Sio kweli, ni kweli. Basi anaambia nendeni mkafanye hivi na hivi, biashara zenu zitakwenda sawa. Na kweli wakirudi biashara zao zinakuwa ziko sawa.
Okay.
Unaona? Kwa sasa ndio hatua ya mwisho sasa. Nilipofikia hizo hatua, ndio maana nikasema sasa huko nakoelekea nitaelekea sehemu ambayo ni ya ndani zaidi.
Okay.
Unaona? Kwa sasa kuna vitu vingi nikasitisha kuvifuata. Unaona?
Yeah.
Lakini mojawapo ya vitu ambavyo nimeviona kwa live kwa hatua ya mwisho ni hivyo. Unaona?
Okay.
Kwa sasa ndivyo vitu ambavyo niliviona, na vingine vipo zaidi ambavyo ninavyo, lakini kwa sababu ya muda unazidi kwenda, naona. Unaona? Tunaweza tukaendelea, lakini haya mambo nimeyaona yapo, unaona? Na yanatendeka. Mtu usipokaa vizuri unaweza ukayumba. Sasa mimi katika maisha yangu
Yeah.
nimewahi kukutana na mwanamke ambaye nilimpenda, lakini mimi nilikuwa namcha Mungu. Lakini yeye alikuwa anamcha Mungu, lakini tulikuwa tumetofautiana madhehebu.
Okay.
Unajua kuna mtu anamcha Mungu kwa mdomo.
Yeah.
Unaona? Mimi ni RC. Mimi ni Mprotestanti, lakini mlango wa kanisa haujui. Kwa hiyo anakuwa ni mshirika lakini hana makemeo, hana mafundisho.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye mguu mmoja ndani, Mguu mmoja nje.
mmoja nje.
Sasa kipindi hicho mimi kwa sababu nilikuwa nampenda Mungu, Nilimwambia bwana, mimi nachoomba kuishi na wewe, lakini sipendi uende kwa waganga
Okay.
katika swala letu la kimapenzi au swala letu la ndoa yetu, nisingependa wewe uende huko. Yule binti aliniambia kwamba mimi bana, vitu kama hivyo sivipendi, kwa sababu hata baba na mama, unaona, baba na mama, mama huwa anamwendea baba kwa waganga. Unaona? Kwa hiyo mimi sipendi kabisa kusikia kitu kama hicho, na mama huwa ananiomba pesa nimpe aende kwa waganga. Kwa hiyo niliamini kwamba huyu mtu niliye naye ni mtu ambaye naweza nikaendana naye kwa sababu yuko sahihi, unaona, kwa jinsi ninavyotaka mimi.
Okay.
Kwa hiyo nilimwamini.
Yeah.
Alikuwa hana kazi, nilimtafutia kazi,
Yeah.
na baada ya kupata kazi
Samahani kidogo. Aha.
tuliendelea kuishi vizuri na maisha yaliendelea. Nilimwamini, yeye aliniamini, tuliishi kwa upendo, unaona, hakuna kitu ambacho kilipungua.
Yeah.
Kadri maelewano yalivyozidi ndivyo na mafanikio yalivyozidi. Unaona?
Yeah.
Nakumbuka maisha yalivyozidi kuwa mazuri, tulianza kufanya biashara na tayari tukaweka wafanyakazi. Kwa hiyo tayari mtu unapoweka wafanyakazi tayari wewe umeshapanuka.
Yeah.
Unaona?
Biashara imekuwa.
Imekuwa. Lakini kuna siku nikarudi, unaona? Nikakuta huyu mwanamke ameenda kazini. Nilipotaka kuingia ndani kulala, roho iligoma. Ikabidi nifanye maombi sana. Lakini baada ya kufanya maombi nilisikia sauti inaniambia, hebu nyanyua godoro. Niliponyanyua godoro, unaona, nilikuta kuna ilizi.
Okay.
Kwa hiyo kisa hiki ninachokisimulia ni kisa muhimu kwa sababu ni kisa ambacho kinipelekea mimi kukosea pasipo kutegemea.
Okay.
Nilichukua ile ilizi nikaifungua ndani, nikakuta kuna pesa, nikaichana ile ilizi. Ile pesa nilichukua nikatumia tu matumizi mengine, ile ilizi nikaichoma.
Kwa hiyo ilizi ilikuwa ni kama kubwa.
Ilizi ilikuwa kubwa, nyeusi, imefungwa fedha,
Ndani yake ndio imefungwa fedha. Ilikuwa bei gani?
ilikuwa shilingi 5,000.
Okay.
Basi baada ya pale yule mtu alikuja. Alipokuja mimi sikumuuliza kwa kupaniki. Nilimuita vizuri, nikamwambia mke wangu, pole na kazi, nashukuru umerudi, lakini kuna vitu mke wangu nimeviona humu ndani, lakini sikutegemea kwamba hivi vitu nitavikuta, kwa sababu uliniambia kabisa live kwamba wewe hupendi kwenda kwa waganga, na babako na mamako pia wamekuwa wakisumbuana kwa sababu mambo kama hayo. Mama akisema baba anamloga. Unaona? Sasa inakuwaje wewe hivi vitu nimevikuta hapa? Au inawezekana labda kuna watu wamekushauri au kuna watu unashirikiana nao. Ninaomba tu uwe makini. Kitu kingine, ukitaka kufanya jambo kama hili ungenishirikisha na mimi nikajua.
Yeah.
Unaona? Sasa hii kwenye familia nyingi ipo sana, kwa sababu watu tunatofautiana imani. Unaona?
Yeah.
Sasa unakuta mmoja anafanya hivi, mwingine ufanye hivi. Kwa hiyo hatimaye mtu akisha kujua kwamba fulani yuko hivi, ndio hapo kelele zinaanza. Kwa hiyo mimi baada ya kugundua tu vile, yule mtu alipokuta ile ilizi yake haipo, hakuongea kwa hiyo siku. Akasema hivi vitu ni vya kwangu, nimetengeneza kwa sababu ya shughuli zangu. Unaona? Basi kwa sababu kunishirikisha ndio kosa. Lakini Kesho yake nilipokuja tena roho ilishtuka.
Yeah.
Nikasema kwa nini huyu mtu alifanya hivi? Nikaenda kwenye begi.
Begi la nani?
Begi lake la nguo.
Yeah.
Kukagua begi. Nashukuru Mungu alinibariki sana. Na huyo mtu kama ataniona atanisikia. Simulizi hii ni ya kweli.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Nilimthamini sana.
Okay.
Nikiangalia naona kabisa kwamba mabegi ya nguo yaliyokuwepo yalikuwa sio zaidi ya mabegi 4.
Yeah.
Kwa sababu Mungu alikuwa amenibariki, nilijifunza sana. Kila baada ya Ijumaa, Jumamosi nilikuwa naenda na shopping, naenda kumnunulia nguo. Na tayari niliweka ahadi hiyo kwamba kila Ijumaa lazima nikununulie nguo.
Okay.
Na kila sehemu nilikokwenda nikifika, kama ni dukani, nikiona kitu kizuri nilikuwa naweka oda. Kwa hiyo kadri siku zilivyokwenda, huyu ambaye alikuwa ni mtu wangu alizidi kupendeza zaidi. Unaona?
Yeah.
Sasa niliporudi hiyo siku, roho ikagoma kwamba siwezi kulala.
Yeah.
Nikaangalia kwenye begi nikakutana na ilizi zingine tena. Zipo mbili.
Begi lingine.
Ndipo sasa nilipoogopa. Nikasema kumbe huyu mtu sio mtu wa kawaida. Nilipozichukua zile alikuwa kama vile amejua.
Yeah. Alifahamu.
Nilishangaa, nilipigiwa simu haraka sana. Bana, njoo nyumbani, mimi hapa nilipokuchelewa utakuta nimejiua.
Okay.
Basi kwa sababu nilikuwa nampenda, nilikuwa namtii, niliwasha gari yangu nikaenda kumkuta kweli, nikakuta amesambaza kila kitu ndani.
Yeah.
Kama ni nguo ametupatupa, unaona? Vyombo ametupatupa, unaona? Ni kama vile amekuwa mweu.
Yeah.
Nikamwambia kulikoni, anasema ninaomba unipe vitu vyangu. Zile hiliza mara pili. Huku na huku huyu mwanamke alisema nalipua hii nyumba moto. Ni kama utani. Ni kweli alienda kwenye gesi akawasha moto ili alipue nyumba. Kwa sababu mimi hofu ya Mungu iko ndani ya moyo wangu. Huwa sijawaza kupiga mwanamke ngumi. Na hata hivyo sipendi. Na namuomba Mungu anisaidie.
Okay.
Unaona? Nisije nikafanya tabia kama hiyo. Unaona? Lakini siku hiyo ilinilazimu kwamba labda nitumie power, labda huyu mtu atanielewa.
Yeah.
Basi alipotaka kulipua nyumba, basi mimi nilimkamata, nikawa nimempiga mtama, akawa ameenda chini.
Okay.
Baada ya pale alilia kwa sauti moja tu, nakumbuka.
Yeah.
Basi nikawaza kama nilivyokusimulia, nilivyoangalia kwenye mkoba wake nilikuta kama alikuwa na 800,000 na mimi nilikuwa na 500,000.
Okay.
Basi nikachukua zile hela wakati akiwa amezimia. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nilijua kwamba nimeua, kwa sababu hakuweza kujitikisa tena.
Okay.
Unaona?
Ulikuwa mtama wa kiwango kidogo.
Ulikuwa kiwango, kwa sababu nilichukia na kwa sababu nilikuwa sijai kumpiga hata siku moja.
Okay. Okay.
Nikasema iweje kama huyu mtu sasa anaamua kulipua nyumba na nyumba sio ya kwetu, uone kwamba atanipa kesi, au kwa sababu ni kwa muda mrefu kwamba sijai kumpiga, sijai kumkoromea.
Hasara.
Unaona? Basi nikawa nimejua kwamba nimeua.
Okay.
Lakini ninachotaka kusema hapa ni vizuri, unaona, mwanaume unavyoishi na mwanamke ni vizuri ukaishi naye kwa akili sana, kwa sababu kitendo cha kupiga, unaona, sio kwamba ndio suluhisho la kutatua matatizo.
Okay.
Unaweza ukapiga ukajikuta umeua, unaona, ukaingia kwenye kesi zingine ambazo zisizoweza
Ukaingia kwenye kesi zingine.
Yaani ukiingia kwenye kesi ambayo usioweza kuitatua kwa urahisi.
Yeah.
Maana kitu kama mada kesi haiangalii kwamba ni mke.
Yeah.
Unaona? Mtu anapokuwa amekufa tayari imeshakuwa ni kesi.
Yeah.
Kama ni mama wa mzazi tayari ameshakuwa adui yako. Kama ni mashemeji zako wamekuwa adui yako.
Yeah.
Hawezi kujua kwamba tena ilikuwa ni swala la nini. Hilo ni swala watu huwa wanakuja kulijua baada ya siku zimeenda. Unaona? Kwa hiyo baada ya pale nilichukua zile pesa, nilipotaka kuondoka nikasema sasa niondoke niende hata sehemu ya mbali, unaona? Nikawe tu mtu fulani au mchunga ng'ombe, unaona? Au mtu wa hali ya chini, kaanzishe maisha mengine, nikaanze kuwa ni mtu wa hali ya chini kusudi nisiweze kujulikana kwamba labda nimeua au nimefanyaje.
Ukaanzisha maisha mengine.
Lakini nilipotoka nje, roho nyingine kanizuia, ikaniambia rudi. Unaona? Kwa hivyo vitu ninavyovisema sio ni vitu vya kukopi kwa mtu, ni vitu vyangu mwenyewe, vimenitokea mwenyewe. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote anaposikia inabidi yaamini habari hizi. Unaona? Kwa sababu ni habari ambazo zinajenga. Unaona? Iwapo kama mtu ukikaa vizuri ukafikiria, ukawaza, yawezekana wewe umekutana na changamoto kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo usio mwepesi wa kuchukua maamuzi haraka, hasa mwanamke anapokuuzi. Unatakiwa ukae chini na kufikiria ni wapi ulipokosea.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hata mimi sio kwamba huyu mwanamke nilikuwa simkosei. Unaona? Lakini sikuweza kujua kwa wakati huo kwamba nilikuwa namkosea. Lakini baada ya kuja kukaa na kutafakari, niliona kwamba ni kweli nilikuwa namkosea.
Okay.
Unaona? Hata nafikia saa nyingine nachukua maamuzi ya kufanya vitu vibaya. Unaona? Kwa hiyo story hii, unaona, inaendelea hivi.
Yeah.
Baada ya hilo tukio kutokea, nilirudi nikamkuta yule mtu kama anapumua pumua. Nikaanza kumpulizia upepo na mpulizia upepo. Baadaye akazinduka. Alipozinduka akaanza kuniambia, yaani umenipiga, yaani umenipiga, umenipiga kabisa. Mimi nenda nyumbani, nenda nyumbani. Basi nijitahidi sana kumbembeleza. Nikamwangalia kuna sehemu alikuwa amechubuka. Basi nikamwambia unahitaji dawa? Yeye nahitaji. Nikaenda dukani kanunua dawa mara moja, unaona. Alikuwa anaenda kazini, unaona. Nikamtafutia bodaboda akaa ameenda. Lakini tangu siku hiyo ule mwanamke alijenga kitu na kubadilika.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo na wewe mtazamaji au msikiaji unayenisikia, yawezekana toka ile siku ulipompiga wewe mwanamke ndipo chanzo cha tatizo kilichoanzia hapo. Unaona? Kwa hiyo nilijifunza kwamba iwapo kama mnaishi wawili ndani ya nyumba, mkaona hamuelewani, kuliko ni kumpiga, hebu tafuta suluhishi ya njia nyingine. Maana tatizo sio tatizo. Unaona? Ukiliacha tatizo siku zote lazima litakuwa tatizo.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuliondoa tatizo ni sawa sawa na huo mti. Ule mti ukitaka kuung'oa au ule mti ukitaka kuua, utatumia mbinu gani? Unaweza kuukata kwa juu, lakini baadaye matawi yakaota pembeni. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa sawa, uangalie kiini cha tatizo ni nini, ni kuchimba kabisa ule mti na kung'oa ile mizizi na kuweza kuitupa.
Yeah.
Lile tatizo hautaliona tena. Kwa hiyo ni kila mmoja wetu sasa ana kila sababu za kufikiria kiini cha tatizo langu mimi kinachonisumbua ni nini. Kama ni mafanikio, ni kitu gani mimi ambacho kinanisumbua ili niweze kufikia mafanikio yangu? Basi unatakiwa kitolee macho hicho na kukitoa hicho. Utakapokitoa hicho, ndipo na mambo mengine utayaona yanatokea. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo huyu mwanamke alinichukia ni kwa sababu nilimpiga.
Okay.
Unaona?
Siku ile na yake ulimrudishia zile dawa ambazo ulikuta alikwambia umrudishie?
Kwa hiyo siku baada ya kuona ile vurugu ilivyozidi, okay, nimekumbuka ni kwa nini niliamua kupiga.
Yeah.
Ni kwa nini nilipata maamuzi ya kupiga na sina wazo la kupiga.
Ni kwa sababu huyu dada alifika sehemu ya hatari ambayo sikuitegemea. Kwanza alianza akawa amenunua vidonge vingi. Unaona? Akataka kuvinywa. Nasema ninataka vitu vyangu.
Dawa zake zile.
Nataka vitu vyangu. Kwa nini umegusa vitu vyangu? Unaona? Mimi najiua usiponirudishia vitu vyangu. Nikachukua vile vidonge, akachukua na maji akaweka mdomoni vidonge vingi. Nikamkamata kama nikamniga ile nikamtemesha vile vidonge.
Ulimshika kwa nguvu.
Akatulia. Akatulia. Baada ya kutulia tena akasema nalipua nyumba. Na akalipua kweli moto pale kwenye gesi na nikauzima. Sasa nikaona huyu natakiwa labda nimfundishe kwa sababu sijawahi kupiga. Tukio sasa lililokuja kutokea, huyu mtu akawa ameniomba kusafiri kwamba aende kwa ndugu yake. Lakini mimi sikuweza kumkubalia. Kuna siku nimeenda kazini na kuja kurudi nakuta nyumba nyeupe. Hamna kila kitu. Unaona? Nilikuwa na sofa hazipo. Nilikuwa na TV kama mbili hazipo. Unaona? Nilikuwa na vitanda viwili, magodoro 5 kwa 6. Maisha yalikuwa yako vizuri kwa kweli. Lakini vitu vyote sikuweza kuvikuta tofauti na nguo zangu tu.